Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwata al-muslimina ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka al-khayra kullahu. Nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak. Inna 'adhabaka al-jidda bil kuffari mulhiq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitab la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abada wa in qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu innahum lakadhibun. La in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum wa la in qutilu la yansurunahum wa la in nasaruhum la yuwallunna al-adbara thumma la yunsarun. La antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah dhalika bi annahum qaumun la yafqahun. La yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur. Ba'suhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika bi annahum qaumun la yaqilun. Tunaondokea kwenye aya ya 11 katika Suratul Hashri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia kwenye aya hizi 11 na zinazofuata mbele yake kadhia ya wanafiki pale Madina na jinsi walivyokuwa wanatumika vibaya na maadui wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa tamaa tu ya kwamba maadui wa Mtume wakimshinda Mtume wao watapata maisha, hadhi zao zitakuwa juu. Alam tara ila alladhina nafaqu, huwaoni wale waliojipa sifa ya unafiki, wametamka imani lakini hawaikubali nyoyoni mwao. Yaquluna liikhwanihim alladhina kafaru, wanafiki wanawaambia ndugu zao wale waliokufuru, min ahli alkitabi, katika watu wa kitabu, na hapa wanakusudiwa ni Mayahudi. Wanafiki walikuwa wana contract na Mayahudi na walikuwa wanatumika vibaya na washirikina wa Kikureishi, wanatumiwa wao kumpiga vita Mtume kwa ndani bila ya Mtume kujua. Walikuwa wanakwenda kwa Mayahudi na wanawaambia, la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum, wallahi mkitolewa katika mji huu sisi tunatoka pamoja na nyinyi. Wala in qutiltum, na kama mtapigwa vita, lanansurannakum, sisi ndo tutakuwa watetezi wenu, tutawanusuru.
Tutawasevu. La in qutiltum, la in ukhrijtum, kama mtatolewa kwenye mji, tuseme mtume awafukuze. Wanafiki wanasema la nakhrujanna ma'akum, tutatoka nanyi popote mtakapokwenda kuishi, tutaishi pamoja. Wala nuti'u fikum ahadan abada, na sisi hatumsikilizi yoyote kuhusu shauri lenu, hatumsikilizi mtu aliyekuwa dhidi yenu. Kama kuna mtu anafanya uadui kwenu, sisi tutakuwa upande wenu tu. La nuti'u fikum, hatutomtii yoyote kuhusiana na kadhia yenu. Yani kwa mfano litatoka agizo kwa huyo anayeambiwa mtume, wafanyeni hivi Mayahudi, sisi hatutosikiliza maagizo yake, kwa sababu sisi ni ndugu zenu, tuko pamoja na nyinyi. La nuti'u fikum, hatutii agizo lolote lililo dhidi yenu, ahadan, kwa mtu yoyote atakayetuagiza, abadan, kamwe jambo hilo halitotokea. Wa in qutiltum lanansurannakum, na kama mtapigwa vita sisi tutawanusuru. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, Allah mwenyewe anashuhudia kwamba hawa watu ni waongo, hawa watu wanafiki ni waongo, wanayodai yote si kweli, hawawezi kuyatekeleza. La in ukhriju, kama watatolewa Madina Mayahudi, la yakhrujuna maahum, hawa wanafiki watabaki hapa hapa, hawatotoka pamoja nao. Wala in qutilu, wakitolewa agizo Waislamu wapigane na Mayahudi, la yansurunahum, wanafiki hawa hawatowatetea Mayahudi, watafyata mikono yao, hawatoshika silaha. Wala in nasaruhum, hata tuseme wajaribu kuwatetea Mayahudi, la yuwalunna al-adbara, watakimbia, watavikimbia vita. Thumma la yunsarun, alafu mbele ya Allah wao hawatopata nusra, watakuwa washajidhihirisha kuwa wao ni maadui, kwa hiyo watashughulikiwa wao pamoja na hao marafiki zao. Kwa hiyo hawawezi kujaribu kitu hicho kufanya. Tuondokee hapo kwenye aya ya 11. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, alam tara ila alladhina nafaqu. Aya imeanza kwa mtindo wa swali. Tumezoea kusikia lugha kama hii kwenye aya tofauti. Alam tara ila alladhina qalu li ikhwanihim halumma ilaina, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Na hapa iko hivyo hivyo, alam tara ila alladhina nafaqu. Ni lugha ya kumtaka yule anayesemezwa kwa maneno haya awe na shauku ya kutaka kujua kulikoni, kuna habari gani. Alam tara ila alladhina nafaqu, hujawaona wale wanafiki, watu waliojifanyia tabia ya unafiki. Taajibu min Allahi ta'ala lirasulihi. Lugha hii ni lugha ya kumtaka mtume wa Allah astaajabu kwamba kuna watu wanajaribu hata kupambana na Allah wakati hawamuwezi. Taajibu min Allahi, hii ni lugha ya kumtaka mtu ataajabu. Allah anawataka viumbe wake wataajabu, na mtume wake anamtaka ataajabu. Min hali almunafiqin, waistajabie hali ya wanafiki. Yani maana yake, ala taajab ya Muhammad, hivi hushangai wewe Muhammad, huoni kuwa haya ni maajabu? Min sha'ni haulai almunafiqin, kutokana na jambo habari ya hawa wanafiki. Alladhina, hawa ni watu ambao adhharu khilafa ma admaruhu, Wanachokidhihirisha nje kinachoonekanwa ni tofauti na kile kilichomo nyoyoni mwao. Maneno wakitamka yanakuwa mengine, vitendo vinakuwa tofauti na maneno. Wanayoyaonyesha nje mengine, walioyaficha kwenye nafsi zao ni mengine. Hawaeleweki wako wapi. Sasa huwashangai watu kama hawa? Kama hujui wanachokisema, yaquluna liikhwanihim alladhina kafaru, wamekwenda kisiri kwa ndugu zao wale makafiri, wanawaambia ndugu zao makafiri, min ahli alkitabi, katika watu wa kitabu. Wametoka kisiri wakenda kwa Mayahudi, wakajipendekeza kwa Mayahudi, na wanajua Mayahudi ni maadui wa Mtume na Mtume keshaamua kuwashughulikia. Sasa wao wakatoka kisirisiri wakenda kwa makafiri wa kitabu, wakawaambia, yaquluna liyahudi bani Quraidha, wanafiki walikwenda kwa viongozi wa Mayahudi wa Bani Quraidha, wanadhiri, na Mayahudi wa Banu Nadhiri, wakawaambia hawa Mayahudi wa Banu Quraidha na Banu Nadhir, alladhina kafaru birisalati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wao waliukataa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Mtume aliweka nao mkataba wa amani, lakini hawa watu walivunja mkataba, wakawa ni maadui wa ndani. Wanafiki wanajua kwamba hawa ni maadui wa Mtume, na wao wamekula baya, wamempa mkono wa baya Mtume kwamba watamtii, watamheshimu, ni kiongozi wao, lakini wamemsaliti Mtume, wakenda kwa maadui wa Mtume na wakawaambia hivi, la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum, kama hamjui kilichopo huku, Muhammad na watu wake wamepanga jambo dhidi yenu, moja kati ya mawili watafanya. Mkisema mjitetee, watapambana na nyinyi kwa vita. Mkisema mnataka radhi, atakufukuzeni Madina, kwamba nyinyi si raia wema, si waaminifu kwake, atakutoeni. Haya kama ni siri, itakuwa ni siri ya ndani ya Mtume na Waislamu na masahaba wake. Hawa wanatoka wanakwenda kwa maadui wa Mtume, wanawaambia kilichopo mnajua, kuna moja kati ya mawili yatatokea, mtapigwa vita. Kama mnaweza kujitetea, mkiomba radhi, mkisema basi tumekosea yaishe, huyu jamaa atakutimueni kwa sababu ya kukosa uaminifu. Lakini tulichokujia hapa kwenu, la in ukhrijtum, kama mtafukuzwa, mtatolewa Madina. La in ukhrijtum min almadinati, kama mtatolewa kwenye mji wa Madina, muambiwe hamstahiki tena kuishi hapa. Lanukhrijanna ma'akum, wallahi na sisi tutaondoka na nyinyi kokote mtakakoamua mnaenda kukita kufanya maskani, tutakuwa pamoja. Lanakhrujanna ma'akum minha, tutatoka nanyi katika mji huu wa Madina, nyie ndo wenzetu bwana. Qala fi tashili, Shekhe aliandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Tashil kwenye aya hii ikasema hivi: nazalat fi Abdillah ibn Ubay ibn Saluli. Aya hii iliteremka kuhusiana na huyu bwana anaitwa Abdillahi ibn Ubay ibn Saluli. Huyu lakabu yake alikuwa anaitwa Rasul Munafiqin, ndo kiongozi wa wanafiki wote Madina, huyu ndo bosi wao. Huyu Abdullah ibn Ubay ibn Saluli wa qaumun min almunafiqin, hakuwa peke yake, alikuwa na timu yake, alikuwa na kikosi kazi chake cha wanafiki. Ba'thu ila bani Nadhiri wa qalu lahum, walipeleka ujumbe wao Abdullah ibn Ubay ibn Saluli na watu wake walipeleka ujumbe wao kwa Mayahudi wa Banu Nadhiri, wakawaambia hivi: Uthbutu fi husunikum, tunawaomba mjikite, bakieni salama, kuweni na amani kwenye ngome zenu hizo, msitoke. Fa inna ma'akum kaifa ma taqallabat halukum, sisi tuko huku, tuko pamoja na nyinyi hali yoyote itakayogeuka kwenu. Tuko na nyinyi kwa amani na vita, kwa kheri na shari, sisi tuko pamoja na nyinyi. Msijisikie wapweke, sisi tutatoa sapoti ya kutosha, tuko na nyinyi. Wa innama ja'ala almunafiqina ikhwanahum li'annahum kuffarun mithluhum. Kauli ya Allah aliyoitumia kwenye aya hii ya kuwafanyia udugu baina ya wanafiki na makafiri watu wa kitabu, kwa sababu na wao ni makafiri kama wale makafiri. Mnafiki huwa ukafiri wake kauficha tu, lakini kwa ndani ya nafsi yake yeye mwenyewe ni kafiri. Kwa nifaq ni ile tabia yao ya kujificha, lakini Allah kawapangia udugu, hawa na hawa ni ndugu, wote makafiri tu. Na mtu akifa na tabia yake ya unafiki anakufa kafir. Kwa hiyo Allah kawajalia wanafiki, japokuwa wametamka shahada, msikitini wanaingia, wanaswali swala tano, lakini ndo kama tunavyoambiwa, wanachokidhihirisha nje kizuri, unawaona Waislamu, lakini ndani yao siri zao ni mbaya, na hivi ndivyo wanavyofanya, wanafanya khiana. Kwa hiyo Allah akawapangia undugu baina ya wanafiki na makafiri. Wamekwenda na wamepeleka ujumbe wao kwa Mayahudi kuwaambia, sisi tuko pamoja na nyinyi kwa kheri na shari, kwa amani na vita, msiogope, kaeni katika ngome zenu, tumieni mulivyo navyo, wala msijali huku nje, tuachieni sisi. Wala nuti'u fikum ahadan abada, na sisi huku hatusikilizi agizo la mtu atakalolitoa dhidi yenu kamwe. Hatumsikilizi yoyote atakayeamua maamuzi mabaya dhidi yenu. Wanawasisitizia, sisi tuko pamoja na nyinyi. Wakiagiza Muhammad na watu wake, wapigeni, hapigwi mtu hapa, sisi tutakulindeni, hampigwi. Watoeni, ikibidi mtoke, tutatoka pamoja na nyinyi. Hivi ndivyo ambavyo walikuwa wanafanya wanafiki. Yani maana yake, wala nuti'u fikum ahadan abada wala nuti'u amra Muhammadin fi qitalikum, sisi hatutosikiliza agizo la Muhammad atakapotuamrisha tupambane na nyinyi. Nyewe wenzetu bwana, kwa siku nyingi hatuwezi kupigana na nyinyi na tutawalinda. Wala nasma'u min ahadin, wala hatutomsikiliza yoyote, idha amarana bikhudhlanikum au bikhidhlanikum, hatutomsikiliza mtu yoyote atakayetuamrisha tukudhalilisheni. Kwa hiyo ni kama wanawaambia kuweni na amani ya huku, tuachieni sisi, tutawajibika ipasavyo, na nyinyi kaeni salama. Wa in qultiltum, na kama patatolewa agizo mupigwe vita, mkipigwa vita, lanansurannakum, sisi ndo tutakaokuwa watetezi wenu, tutawanusuru, hampigwi vita hapa. Ahadi nyingi nyingi wametoa. Wala in qatalakum ahadun, kama kuna yoyote atakayeamua kupambana na nyinyi, lanuawinukum ala aduwikum, sisi tutakusaidieni dhidi ya huyo adui yenu. Sasa adui ya hawa maadui ni mtume na masahaba wake. Hawa wanafiki wanaambia adui yenu yoyote hatutomruhusu awafikishie baya. Wanakunu bijanibikum, sisi tutasimama upande wenu. Pakianguka vita tunasimama upande wenu, upande wa maadui wa mtume ndo watakwenda kukaa wao. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Yote haya wameahidi, lakini Allah anashuhudia kwamba hawa watu wallahi ni waongo. Wakija huku kwenye Uislamu wanasema uongo, na wakenda huko kwa makafiri wapenzi wao pia wanasema uongo. Wallahi waongo hawa. Hakika wanafiki ni watu waongo.
Fima qaluhu, ni waongo kwenye yote walioyasema, hawawezi kuyatekeleza. Wawaaduhum bihi, waliowaahidi jamaa zao yote hawawezi kuyatimiza. Thumma akhbara Allahu an hali almunafiqin, halafu maneno yanayofuata Allah akatukhabarisha kuhusu hali ya wanafiki bitafsili, kwa mchanganuo. Katupa hali ya wanafiki Allah kwa mchanganuo, kipengele baada ya kipengele. Faqala, Allah akasema hivi, la in ukhriju, wallahi kama wataamrishwa Mayahudi watoke Madina, la yakhrujuna maahum, hawa rafiki zao hawa ndugu zao wanafiki hawatotoka, watabaki hapa hapa Madina, waende wapi? Kwa hiyo walikuwa wanawadanganya tu, wanaweka kinga kama herizi hivi. La in ukhriju, kama watatimuliwa Mayahudi, la yakhrujuna maahum, wallahi hawa wanafiki hawatotoka pamoja na Mayahudi, watawaachia tu waende na wao watabaki. Ai, maana yake la in ukhrija alyahudu, kama watatimuliwa Mayahudi, la yakhruju almunafiquna maahum, wanafiki hawa hawatotoka pamoja na Mayahudi, watawaacha tu peke yao. Wala in kutilu, na pakitolewa agizo wapigwe vita Mayahudi hawa, la yansurunahum, wanafiki hawatotimiza ahadi yao ya kuwalinda. Si kweli kuwa watawanusuru, hawatowanusuru. Wala in kutila alyahudu, kama watapigwa vita Mayahudi, la yansuruhumul munafiqun, wanafiki hawatokuwa na uwezo wa kuwanusuru Mayahudi. Wala yuqatiluna maahum, wala hawatosimama kwenye safu zao za jeshi wakapambana pamoja na rafiki zao dhidi ya Uislamu. Qala al-Qurtubi, Qurtubi kwenye aya hii katafsiri hivi, wa fi hadha, katika kauli hii ya Allah, dalilun ala sihhati nubuwati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hii ni dalili inayoonyesha ukweli wa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, min jihati amri alghaibi, kwa sababu pamezungumziwa mambo ambayo hayajatokea na yakawa kama vile yalivyozungumzwa. Kwa kawaida mtu kama una plani yako ukampa unachotaka kufanya, yeye hutengeneza plani nyingine, kumbe anataka kufanya hivi, ngoja nipangue matokeo, mimi sasa nitafanya hivi. Qur'ani imesema hawa wameshatoa ahadi kwa rafiki zao kwamba mkitimuliwa tunatoka na nyinyi, mkipigwa vita tutapigana upande wenu dhidi ya maadui zenu. Na Qur'ani ikasema kama yatatokezea yote hayo mawili au moja katika hilo, hawawezi kutimiza ahadi zao. Sasa kwa binadamu wangetaka kuonyesha ari, tutatimiza ahadi yetu, lakini yote hawakutimiza ahadi zao yalipotokea. Liannahum, kwa sababu watu hawa ukhriju, walitimuliwa Madina Mayahudi, walipewa masaa kadhaa, hapa ondokeni, na mnaruhusiwa kubeba kinachoweza kubebwa na wanyama wenu tu. Kama una farasi wako, una ngamia wako, wabebeshe kile ambacho wanaweza kubeba, uondoke. Sasa farasi habebi nyumba, kwamba utaingoa nyumba yako ukaiweke mji mwingine. Utachukua tu dhahabu zako, fedha zako, pesa zako na vitu vingine, mashamba na mali nyingine zisizohamishika zitabaki. Na ndio maana wakavunja kusema hizi nyumba wasije wakazikaa hawa jamaa, tutabomoa. Sasa watapakia juu ya farasi milango yao na madirisha, nyumba weshavunja. Yalitokezea yale, walitimuliwa Mayahudi, na wanafiki ni wengi tu, wamejipanga vizuri, lakini hawakuweza kufanya reaction yoyote, wakawaacha tu watoke, kuonyesha ukweli wa Qur'ani kwamba Qur'ani ni maneno ya miujiza.
Kwa ari ya kibinadamu wangetaka kuthibitisha kwamba tutatimiza ahadi yetu, lakini hawakutimiza. Ikabaki Qur'ani ndo imesema kweli na wao ndo wamesema uongo. Liannahum ukhriju, wale Mayahudi walitimuliwa Madina wakatoka, falam yakhruju maahum, wanafiki wala hawakutoka pamoja nao. Wakutilu, na Mayahudi wengine waliuawa, falam yansurunahum, wanafiki hawakuwatetea. Banu Quraidha waliuawa. Kila mwanamme ambaye anaweza kushika silaha aliuawa. Wakatoka pale wanawake na watoto wadogo ambao hawajabaleghe bado. Mtu mpaka ananyanyuliwa kwapa kuangaliwa, keshaota nywele za kijitu kizima, anauawa kwa sababu ya ukorofi wao. Na wanafiki wapo wanaona hatua zinazochukuliwa na hawakufanya reaction yoyote. Falam yansuruhum, wanafiki hawakuwanusuru Mayahudi, kama akhbara anhu alquranu, kama Qur'ani ilivyotabiri. Hawakufanya chochote. Wale wametimuliwa wakatoka, na hawa wakauawa wakapigwa vita na hawakuwatetea. Wala in nasaruhum, na Qur'ani imesema kama watafanya ujasiri wawatetee wanafiki, wawatetee Mayahudi, la yuwalluna al-adbara, hii vita wataikimbia wenyewe, wataingia mitini. La yuwalluna al-adbara, watakimbia. Thumma la yunsarun, halafu na wao kwa kitendo hicho watakuwa washaingia hatiani na hawatopata wa kuwanusuru. Yani nyinyi mnaonekana Waislamu, halafu mnakwenda kuwasaidia maadui wa Mtume, mmekaa kule dhidi ya Mtume. Waislamu wangewahesabu kumbe na hawa ni maadui zetu, ingekuwa sababu ya kuwa ni mwisho wao. Kwa hiyo hawakulifanya lolote katika yale matatu walioyaahidi au mawili. Wala in ja'u linusratihim, kama wangefanya ujasiri wakaamua kuwanusuru Mayahudi wanaoadhibiwa, wakatalu maahum, wakajipanga kwenye safu za askari wa Kiyahudi dhidi ya Mtume na Waislamu, ala sabili alfardhi wa taqdiri, hii tunajalia, haitotokea lakini tunajalia. Kwa mfano wapandeari waseme sisi tunasimama na hawa, tunapambana na Waislamu, tunajalia. Kama wangelisubutu kufanya hivyo, wakaingia kwenye safu za Wayahudi wakawa wanawatetea, wanapambana pamoja nao, fasaufa yanhazimun, wangelifanya kitendo hicho wangelishindwa mara moja. Wao na Mayahudi wao wangeshindwa hii vita. Thumma la yanfa'uhum nusrat almunafiqin, halafu hao Mayahudi wanaotetewa wasingenufaika hata chembe na utetezi wa hawa wanafiki. Hawa wanafiki wenyewe hawawezi kuwatetea Mayahudi. Qala al-Imamu al-Fakhr, mwanachuoni mwingine Imamu Fakhru Razi kasema, akhbara taala, ametukhabarisha Allah mtukufu, anna haulai al-yahud, kwamba hawa Mayahudi waliomuudhi Mtume pale Madina, la in ukhriju, kama wangelitimuliwa, yangetoka maamuzi hapa, hameni, hamuwezi kukaa na sisi kwa wema, hameni. Fa innal munafiqina la yakhrujuna ma'hum, wanafiki wasingelikuwa na ujasiri wa kutoka pamoja nao. Wakasema kama wametimuliwa hawa marafiki zetu, sisi tunafuatana nao, tunakwenda wanakokwenda. Wasingefanya hivyo na hawakufanya hivyo. Waqad kana al-amru kadhalika, na jambo lenyewe ndo lilitokea kama hivyo, walitimuliwa Mayahudi na wanafiki hakujitokeza hata mmoja kuwafuata. Fa inna bani Nadhiri, hakika ya Banu Nadhiri, lamma ukhriju, walipotimuliwa kutoka Madina, lam yakhruju ma'hum almunafiqun, hawa wanafiki hawakutoka pamoja nao, hawakuunga msafara wao. Wakutilu kadhalika, na pia waliuawa wengine. Fama nasarahum, wanafiki hawakusimama kuwanusuru.
Wa amma qauluhu ta'ala, ama kauli yake Allah mtukufu aliyosema, wala in nasaruhum, na kama wangeamua kweli kutimiza ahadi yao ya kuwanusuru. Kauli hii ya Allah wala in nasaruhum ni maneno ya huyo mwana wa chuoni Fakhru Razi, anasema fahadha ala sabili alfaradhi, hii ni imagination, tujalie, sio kwamba walikuwa wana moyo wa kufanya hivyo, tujalie waweze wawanusuru Wayahudi ala sabili alfaradhi wa taqdiri, hii ni kwa njia ya kukadiria, tujalie, tukadirie, bitakdiri annahum aradu nusratihim, tukadirie kwamba hawa watu walikusudia kweli kuwanusuru Mayahudi. La budda, hapana budi kama wangeliamua kufanya hivyo. Wa an yatruku tilka nusrati wa yanhazimu, kama wangelifanya ujasiri wa kusema tutawatetea, Allah anasema wallahi wangeiacha njiani hiyo kazi ya kuwatetea na wakakimbia, na isingewasaidia kukimbia, maana wasingekuwa na pa kukimbia, wangeshindwa wao pamoja na rafiki zao. Aya ifuatayo Allah anasema la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah. La antum ashaddu rahbatan, nyinyi Waislamu waumini munatisha zaidi. Arrahbatu ni woga. Nyinyi Waislamu wanakuogopeni sana makafiri, fi sudurihim, kwenye nyoyo zao, nyoyoni kabisa wanakuogopeni. Na kweli dunia nzima sasa hivi inashughulika na Waislamu ambao hata visu hawana, wanaogopewa. Watu wana kila nyenzo za kumiliki mamlaka zao, lakini wanawaogopa Waislamu ambao hawana uwezo wowote. Ndiyo kawaida. Ukiwa upande wa Allah unakuwa unatisha, lakini mwenyewe hujielewi tu. Wanakuona kama una nguvu hivi isiyowezekana, nguvu ya ziada. La antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, nyinyi Waislamu munatisha zaidi kwenye nyoyo za makafiri kuliko Allah. Yani Allah hawamuogopi, wanakuogopeni nyinyi. Wanajipanga vizuri, wanaweka ulinzi wa kutosha kwa tahadhari ya kukuogopeni nyinyi. Lakini Allah pamoja na uwezo wake alomiliki mbingu na ardhi, wala hawana habari naye, hawamuogopi kabisa. Nyinyi mnatisha mbele yao, nyoyoni mwao kuliko Allah mwenyewe. Ndo kawaida ya kimaumbile, na ndo maana, ndo sababu Allah akafaradhisha vita. Yeye lolote akilifanya katika uwezo wake, watu watasema it's nothing but the natural disaster, majanga ya kimaumbile tu. Hawaogopi, watakufa kwa mamilioni. Waliobakia watajipanga upya, warekebishe mlimoharibika, waendelee na maisha. Lakini ikitokezea wamefanya kitu Waislamu pahala, la, wanashughulika kweli kweli. Kwa hiyo watu wanatisha zaidi kuliko Mungu aliyewaumba na kuwamiliki watu. La antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, wallahi nyinyi munatisha zaidi nyoyoni mwao hawa makafiri kuliko Allah. Ai, maana yake la antum ya ma'shara almuslimin, wallahi nyinyi enyi Waislamu, ashaddu khawfan wa khashyatan fi qulubi almunafiqina, nyinyi Waislamu mnatisha, mnatia woga na hofu kwenye nyoyo za wanafiki kuliko Allah. Allah anashusha aya zake, makemeo makubwa, anatishia adhabu, wala hawamuogopi, wanamtania kama babu yao vile. Lakini nyinyi mkisema kitu tutawashughulikia, hapo mtawatia woga kweli kweli, wataogopa. Wanajua hawa jamaa wakisema wanafanya. Tukifanya kitu hichi watatushtukia, tukifanya maamuzi haya watatuadhibu. Nyinyi wanakuogopeni zaidi kuliko Allah.
La antum ya ma'shara almuslimin, wallahi nyinyi enyi Waislamu, ashaddu khawfan wa khashyatan, wanakuhofieni na kukuogopeni, fi qulubi almunafiqina, munatisha nyinyi katika nyoyo za wanafiki, min Allahi, kuliko Allah. Allah hawamuogopi kama wanavyokuogopeni nyinyi. Fa innahum, kwa sababu watu hawa, yarhabuna wa yakhafuna minkum ashadda min rahbatihim min Allah, wanatishika na kuogopa kukuogopeni nyinyi zaidi kuliko wanavyotishika na kuogopa adhabu zinazotangazwa na Allah. Allah hawamuogopi nyinyi, wanakuogopeni. Dhalika, wanafikia hatua hiyo, biannahum qaumun la yafqahun, kwa sababu hawa watu hawana akili ya kufahamu mambo kwa uhalisia wake. Hawaamini kama kuna akhera. Nyinyi mnaamini kuna akhera. Hawaamini kwamba kuna adhabu wanakokwenda. Yale ya kuwapeleka kwenye adhabu ndo michezo yao. Kwa hiyo ya huko wala hayawatishi, lakini nyinyi wanakuogopeni kwa vile wanavyoona hapa tukifanya hivi itakuwa hivi, na hiyo itakuwa hivi wanayoitegemea kwao wao ni jambo ambalo haliwezi kuvumilika. Kwa hiyo ndo maana wanaogopa, hawayafahamu mambo kwa uhalisia wake, kwamba Mungu ndo anayestahiki kuogopewa. Wao hawajui hivyo, wanaogopa viumbe kuliko wanavyomuogopa Muumba. Dhalika biannahum qaumun la yafqahun, hii ni kwa sababu hawa ni watu wasiofahamu uhalisia wa mambo. Dhalika alkhawfu minkum, hukuku kuogopeni kwao wanavyokuogopeni, bisababi annahum la ya'lamuna azamata Allahi, ni kwa sababu hawaujui ukubwa wa Allah. Sijui wanamfikiria fikiriaje, yukoje, hawaujui ukubwa wa Allah. Bisababi annahum la ya'lamuna azamata Allahi ta'ala, ni kwa sababu hawaujui ukubwa wa Allah mtukufu, hata yakhshauhu, mpaka uwapelekee ukubwa wa Allah wamuogope. Hawaujui ukubwa wa Allah, ndio maana hawamuogopi. La ya'lamuna azamata Allahi ta'ala hata yakhshauhu haqqa khashyatihi, hawaujui ukubwa wa Allah ambao utapelekea wamuogope anavyostahiki kuogopewa. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, la yafqahuna qadra azamati llahi wa qudratihi, hawajui ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo wake, hawaufahamu uwezo wa Allah. Yote ya Allah wanayoambiwa wanayochukulia kama utani, lakini wanayoyaona watu wanayafanya wanayachukulia seriously. Hawa watafanya hivi, watatukamata hawa, watatuua hawa, watatupiga hawa, watatufanya hivi. Ndio maana akasema Allah, kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mmefaradhishiwa vita, ingawaje ni jambo linalochukiza sana kwenu, lakini ni faradhi mpigane kwa manufaa yenu. Wa asa an takrahu shay'a, huenda mkalichukia jambo kama mnavyochukia kuingia vitani, na kweli vita sio vizuri, lakini huenda mkalichukia jambo, wa huwa khairul lakum, na ikawa hilo mnalolichukia ndo kheri kwenu. Wa asa an tuhibbu shay'a, na huenda mkalipenda jambo jengine mkaling'ang'ania, wa huwa sharrul lakum, kumbe hilo mnalolipenda sana ndo shari yenu, shari yenu yote iko hapo. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndo anayejua, nyinyi hamjui kitu. Kwa hiyo akileta Allah maagizo yake analeta kwa kujua, na huwa akifanya maamuzi yake hufanya kwa hikma ya hali ya juu. Musiwe wagumu kutekeleza maagizo ya Allah, kwa sababu yeye ndo anayejua lenye maslahi na nyinyi. Tekelezeni, piganeni nao. Nyinyi mkipigana nao Allah anakupeni ushindi, Allah anakuwa yuko pamoja na nyinyi, ndo mtakapopata heshima. Watajua jamaa hawa sio wa kawaida, mtapata heshima. Allah akifanya yeye yale anayoyafanya hawaogopi hawa. Mmefahamu eh? Mtu akawa kazoea kukuchapa kila siku, kafanya yeye ndo hobi yake, ndo starehe yake, akupige konzi Alafu ulie yeye anacheka. Jamaa ili halina akili. Akikuona kule anakuvizia, anafanya kama game fulani hivi. Wewe utaomba dua, Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo kweli, lakini huyu hamuogopi huyo Mungu. Jipange siku moja umkung'ute kweli kweli, wallahi atakupitia mbali. Mmefahamu vizuri? Ukimpiga wewe, siku ya pili akikuona kwa mbali atatafuta njia nyingine, au na yeye atajipanga ajenge uwezo wa kukabiliana na wewe. Lakini lazima ufikie hatua mtu ajue huyu jamaa sio wa kawaida, si mzembe kama unavyofikiria. Pale ndo utakapoishi kwa amani. Na aya kama hizo ni nyingi kwenye Qur'ani. Allah kwa mfano kwenye Suratu Tauba Allah amesema wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, kwenye Suratul Anfal, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Na nyinyi msiwe wajinga wanyonge, jiandaeni mtengeneze nguvu ya ulinzi, muwe na silaha bora kama wao walivyo na silaha, muwe na vipando vya kuendea vitani kama wao walivyo na vipando. Kama wana mafarasi na nyinyi andaeni farasi wa vita, wana silaha bora na nyinyi andaeni silaha bora. Watakapojua mna nguvu sasa ya kijeshi, hapo ndo mtakapopata salama. Lakini mkawa watupu watupu, hamna kitu, watakuchezeni, watakunyanyaseni kama wanavyotaka. Kanuni ya kimaumbile iko hivyo. La antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, wallahi nyinyi munatisha zaidi kwenye nyoyo zao kuliko Allah. Dhalika biannahum qaumun la yafqahun, hii ni kwa sababu hawa watu hawafahamu uhalisia wa mambo, Mungu hawamjui ipasavyo, lakini nyinyi wanakujueni mlivyo. Kwa hiyo kaeni kwenye uhalisia, muwe mna challenge nguvu zao. La yafqahuna qadari azamata Allahi wa qudratihi, hawafahamu kiwango cha ukubwa wa Allah na uwezo wake alionao. Ndio maana wanakuwa wana vipimo hasi. Thumma akhbara taala, kisha akatupa habari Allah mtukufu anil yahudi wal munafiqin, kuhusiana na mayahudi na hawa ndugu zao wanafiki. Biannahum, kwa sababu biannahum jubanau, Allah anatupa habari ya mayahudi na hawa ndugu zao wanafiki, biannahum jubanau, kwamba hawa ni waoga, ni watu wenye oga kweli kweli. Min shiddatil halai, wanaoga kwa sababu ya kule kutokujiamini kwao au wanapougundua udhaifu wao. Sasa hivi kidogo duniani mnasikia kimya. Israeli naye alichapwa kidogo sana, kumbe na mimi anaweza yakanifika, lakini alikuwa na hakika 100% dunia nzima hii hakuna wa kumpiga. Ana mfumo wa ulinzi hauingiliki, ananyanyasa watu kama anavyotaka. Sasa imetokezea, sijui kama ni coincidence kidogo, na yeye katikiswa. Sasa hivi kimya, anajipanga sasa aboreshe mara ngapi ili mpaka afikie uwezo wa kuja kulipiza tena. Sasa kaona kumbe na mimi nina udhaifu, kuna watu wanaojua na mimi udhaifu wangu, weakness yangu, kuna watu wanaoweza kunipenya mpaka wakanifika chumbani. Sasa hapa ngoja kwanza nijipange upya. Sasa muda anaotumia yeye kujipanga upya, na ninyi mnajipanga vingine. Mtu wenyewe mshauona uchizi wake, akiamka huyu atafanyaje, na nyinyi mnajiandaa. Kwa hiyo Allah kajulisha hayo wanayo wanafiki na hawa ndugu zao makafiri wa Kiyahudi. Wa annahum, pia Allah ametujulisha kwamba hawa watu la yaqdiruna ala qitali almuslimin, hawana uwezo face to face wa kukabiliana kivita na Waislamu, hawana uwezo, na ndio maana wanaogopa mpaka watu dhaifu. Popote wanapoona Waislamu wanajielewa, wanapiga hatua za angalau ya elimu tu wanasoma, watabomolewa, wavurugwe haraka sana. Uislamu unatisha kwenye dunia sasa. Ni wadhaifu hawa watu, waoga, Na halafu hawana uwezo wa kukabiliana na Waislamu. Sasa hivi wamewamudu Waislamu kwa sababu ya kuwagawagawa, hatuelewani, tunapambana wenyewe kwa wenyewe na hatuna muamko wa kusema hebu turejeshe nguvu yetu, tuwe na lengo, tuwe na dira. Hatuna hicho kitu. Lakini kikipatikana hicho kitu, watataadabu dunia nzima, watajua Waislamu ni watu ambao hawapigiki, hatuwawezi. La yakdiruna ala qitali almuslimin, Mayahudi na wanafiki ndugu zao hawana uwezo wa kupambana na Waislamu wenye imani thabiti, illa idha kanu mutahassinina fi qalaihim, labda wawe wamejikomelea kwenye ngome zao imara ndani huko. Na kwa ulimwengu wetu wa sasa, mtu kakaa nyumbani kwake, ofisini kwake, tai shingoni, ana kikombe cha kahawa, halafu ndo anapigana vita, anaagizia kombora linalokimbia masafa ya kilomita 2050 akapige huko, yeye kakaa kwake anacheka. Lakini ile kuingia kwenye uwanja wa vita tupambane, hawawezi. Wanajua hasa hawawezi. Aruke juu, angushe mabomu, ateketeze watu wasio na hatia, au arushe makombora masafa marefu akateketeze miji isiyokuwa na ulinzi, halafu ajisifu achekelee. Lakini kuingia vitani akapigana na Waislamu hawezi. Labda awe kwenye ngome kajikomea huko. Ndo kama hivyo, miji imepambwa kwa mifumo ya ulinzi, sijui makombora yanafyatuliwa angani, mwenyewe kakaa ana hakika hapa niko salama, niko kivulini. Ngome za kisasa hizo. Faqala, Allah akasema kutusimulia jeuri yao iko hivi: la yuqatilunakum jami'an, hawana uwezo wakapambana na nyinyi kwa umoja wao. Hawana uwezo watu wa kusema tuungane tupambane na Waislamu. Na haya yalikuwa yanafanywa majaribio haya. Vita vya Khandaq ni muungano wa majeshi ya makabila yote ya Kiarabu. Walifanikiwa Makureshi kuwashawishi makabila yote ya Kiarabu ambayo walikuwa hawajaamua kusilimu waungane waunde jeshi moja. Wakafanya hivyo, na wakafanikiwa pia kuwalobi hawa Mayahudi wanaozungumzwa humu walio ndani ya mji wa Madina ambao wana mkataba wa amani na Mtume. Pia walifanikiwa Makureshi kuwashawishi Mayahudi wawe upande wao. Kwa hiyo Mtume akawa anapigwa vita na watu walio nje ya Madina, na wakawa wanapata watu wa nje ya Madina support ya watu walio ndani ya Madina. Ukaona kama usalama wa Waislamu uko mashakani, uko hatarini. Lakini pia hawakumuweza Mtume na Waislamu. Mayahudi wataalamu wa kila fani walikuwa wanao, na walikuwa na uchumi mzuri, wametoa sapoti ya kutosha ya mali, silaha, vyakula kusaidia jeshi hilo. Lakini pamoja na yote wameshindwa vita. Kwa hiyo Allah anasema kutusimulia udhaifu wao ambao sisi tunashindwa kuutumia. Wao wanajua makafiri udhaifu wetu na wanautumia. Sisi hatuko wamoja. Kwa hiyo hatuwezi kufikia kiwango cha kuanza kutathmini udhaifu wao na vipi tuwashughulikie. Lakini Allah anatuambia la yuqatilunakum jami'an, hawana uwezo hawa wa kupambana na nyinyi hata wakiungana pamoja, ila labda fi quran muhassanatin, wakae kwenye ngome zao imara ambazo nyinyi hamwezi kupenya, kama ilivyotokea zoezi hilo la Banu Nadhiri. Wako kwenye ngome zao wamejikomelea humo ndani, wana hakika Waislamu hawawezi kupenya, na sisi hatutoki, tuna vyakula vya kutosha, tutatumia muda tutakaotaka. Wamo ndani ndo jeuri yao ilipokuwa. Lakini walipokuwa wanasikia kinachotendeka nje wakaogopa, na Allah akatia woga kwenye nyoyo zao, wakasema la, hapa hapa kaliki, wanabomoa hawa. Hata kama hawawezi kubomoa all over the sudden mara moja, lakini hata baada ya wiki wanaweza wakautoboa ukuta na wakaingia ndani. Wakiingia ndani hatuna salama. Wanaoga na wao, na wao Wanaoga. Tena katika watu wanaopenda kuishi hakuna kama hawa makafiri. Waislamu hata likiwafika la mauti wanatamani, kwa sababu wanajua wanaenda janna. Kafiri anapenda aendelee kuishi. Kwa hiyo hawa watu Allah ametupa sifa za udhaifu wao. La yuqatilunakum jamia, hawawezi kupigana na nyinyi kwa umoja wao. Illa fi quran muhassanatin, ila wawe kwenye miji ambayo imezungushiwa ngome. Miji ya zamani hujengwa na makuta makubwa kama vile unavyoona ngome Kongo, ukuta mnene kama hivi. Na wakati kule ule hakukuwa na mashinari, madrili ya kutobolea, hizi dawa za sasa za kubomolea magorofa, ukimwagiwa unga tu fulani gorofa linashuka lenyewe. Wakati ule hakukuwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo walikuwa wanajenga wakiwa na uhakika, tukiwa ndani humo haingii mtu hata mwezi. Humo ndo wanaweza wakajivuna ndani ambamo wamejijengea ngome zao imara. Maana yake la yakdiruna ala muqatilatikum mujtamiina, hawana uwezo wa kupambana na nyinyi hata wakifanya umoja wao wakawa wamoja. Illa idha kanu fi quran muhassanatin, labda wawe katika ile miji ambayo wameijenga vizuri kama ngome zao. Nyinyi mkiingia humo mtakuwa mmeingia kwenye mtego, maana mtu ukimuingilia nyumbani mwake mwenyewe hujui alivyojipanga, kaweka wapi silaha, wapi atajificha. We ukiingia hujamshtukizia, vipi atakupata? Ye mwenyewe kwake anajua. Wakiwa kwenye miji yao hii werevu wanajua walivyotega, humu wanakuwa wababe. Lakini tushuke kwenye uwanja wa vita pahala fulani kama walivyofanya Badri, hawawezi makafiri kufanya hivyo. Illa idha kanu fi qura muhassanatin, labda wawe kwenye miji yao ambayo imeandaliwa vizuri yenye ngome imara. Bil asawira wal khanadiqa, miji yao wenyewe wanaijengea makuta manene imara, na humo ndani wanatengeneza na nyumba za chini kwa chini, mahandaki. Naweza mkawaingia msione mtu, dakika tano nyingi mkawa mmezungukwa. Wametokea wapi watu na tumeingia hawapo, hamjui, ni siri yao wenyewe. Kwa hiyo kwa hadaa, mitego ndo wanaweza wakapambana, lakini hamuwezi kuwaambia shukeni kwenye uwanja fulani tarehe fulani tukutane. Hawatofanya hivyo. Au min warai jidarin, au wanaweza kupambana na nyinyi wakiwa wako nyuma ya kuta. Jidar ni jamu ya neno au min warai judurin. Judurin ni jamu ya neno jidar. Jidar ni ukuta na judur ni kuta nyingi. Kwa hiyo kama kuna hayo makuta yao makubwa, wanajua adui atatokezea huku, upande huu huku kuna ukuta, haji mtu kwa nyuma. Hapa watakuwa wameshajipanga. Nyinyi kaeni kule, angalieni huku, nyinyi kaeni huku, angalieni kule, nyinyi hapa mtafesi mbele. Hivyo wanaweza wakawamudu. Ai, maana yake au yakunu min warai alhiyati, au yakunu min warai alhitani, au wawe nyuma ya kuta. Liyastatiru biha, ili wajistiri kwa zile kuta, ajue kwa huku hatokei yoyote. Sasa tudili tujipange kuwaona wanaotokea huku. Wakiingia tu tutajua wenye silaha za kurembea mbali, wenye silaha za mkononi, wanaoingia na farasi, wanaoingia kwa mguu, tutawajua na vipi tutawadhibiti, tunajua. Hizi ndo mbinu pekee zilizokuwa zinawapa ushindi kwenye ngome zao au kwenye sehemu ambazo wameziandaa, wakae chini ya kuta zitakazowahifadhi na kutokezewa kwa nyuma. Wanafanya hivyo lifarati jubnihim wa halihim, kwa sababu ya woga wao uliopitiliza. Hawawezi kukabiliana na wenzao kivita uso kwa uso, lazima watumie hadaa na mbinu kama hizo. Ni watu ambao waoga na ni watu ambao wanapenda zaidi maisha kuliko kufa. Baasuhum bainahum shadidun, wanapopambana wenyewe kwa wenyewe vita vyao vinakuwa vikali. Yani kafiri akipambana na kafiri unawaona wapiganaji wazuri, lakini kafiri akipambana na Waislamu unaonekana mara moja udhaifu wake, hawezi kupigana.
Baasuhum bainahum shadidun, wakipambana wenyewe kwa wenyewe, Russia na Ukraine na wapi na vitu kama hivyo, unaona la jamaa hatari. Lakini kama pangekuwa pana Waislamu hasa wanaopigana kwa ajili ya la ilaha illa Allah, udhaifu wa kafiri unaonekana mara moja. Basuhum bainahum shadidun, yani adawatuhum fima bainahum shadidatun, uadui unaochipuka baina yao wenyewe kwa wenyewe unakuwa ni mkali, na wakiingiana maungoni mapambano yao utayaona makali. Tahsabuhum jamia, wakiungana utasema hawa jamaa wako wamoja, wanatisha, wamekuja na sare zao wengi. Wa qulubuhum shatta, lakini udhaifu wao muwafahamu makafiri, nyoyo zao ziko tofauti. Hakuna ile aina ya synchronization baina ya nyoyo zao, kwamba target yao moja, lengo lao moja. Wanakuja hapo wengi, lakini wana interest tofauti nyoyoni mwao. Yote ni elimu, Waislamu wanafundishwa kujua udhaifu wa adui yao. Tahsabuhum jamia, wakija kama hivyo jeshi la muungano utawaona kama wamoja. Wa qulubuhum shatta, lakini nyoyo zao tofauti, hawafanani kwenye malengo. Kwa nini wanakuwa hivi? Dhalika biannahum qaumun la yaqilun, hii ni kwa sababu hawa ni watu wasio na akili. Unaona wana akili ya kutengeneza makombora, kompyuta, silaha na nini, lakini akili hasa ya kimaumbile ya kiumbe baina yake na muumba wake hawana. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, utawadhani wako wamoja, lakini nyoyo zao ziko tofauti. Tadhunnuhum mujtami'in, utawadhani wameshikana vizuri, wako wamoja. Ala amrin wa ra'yin, utafikiri ni wamoja kwenye jambo lao la vita na rai waliokuwa wanaifanyia kazi kama wanawafikiana. Fi surati, katika muonekano unawaona ni wamoja kwenye muonekano. Dhawil ulfati watihadi, kwenye muonekano utawaona ni watu walioungana na wako wamoja. Wahum mukhtalifuna ghayata likhtilafi, lakini kiuhalisia wamekhitilafiana upeo wa kukhitilafiana. Lianna araahum mukhtalifatun, kwa sababu maoni yao, mitazamo yao, rai zao ziko tofauti. Kila mmoja ana interest yake. Mnajua kwa nini Mtume alishinda vita vya Khandak na vikaisha bila ya shari yoyote? Ni kwa sababu udhaifu huu ulitumika na Waislamu ukasambaratisha jeshi la watu 20,000 waliokuwa wanataka kuivamia Madina, wakati idadi yote ya wapiganaji wa Mtume hawafiki hata 10,000, yani walizidiwa mara mbili. Alitokea mtu mmoja akaiona ile hali ya watu wanyonge wa Madina. Tena mtu mmoja huyu katokea huko huko kwenye safu za hao makafiri, kwenye jeshi lao la pamoja la umoja lile. Akaona hawa watu wa Madina wanadhulumiwa bure, hawana kosa lolote, lakini shari iliyopangwa hapa tukawafanyie kubwa, na kimsingi hasa hakuna sababu ya hili jeshi kupigana na Muhammad na watu wake. Kwa hiyo yule mtu mmoja mwenyewe imani ikamjia, na Allah ndo anavyofanya mambo yake, hutumia viumbe wake anavyotaka mwenyewe. Kamfanya huyu mtu mmoja imani ikamjia, akaamua kusilimu. Yuko kwenye jeshi la makafiri, lakini kapenya penya anavyojua mwenyewe mpaka akaingia Madina, akamtafuta Mtume alipo, akamwambia, ya Rasulullah, mimi kwanza nimekuja kukubai, nashuhudia kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Allah, na ninashuhudia wewe ni mtume wake. Lakini hii sura ya haya matukio mimi sikuipenda. Mpaka nimetoka nikaja hapa, jamaa zangu hawajui kwamba mimi Nimeshakubaliana na wewe, naomba unitumie. Mimi nimeshaslimu, naomba unitumie, nitumie. Mtume akamwambia yule bwana, keshakubali Uislamu wake, shatamka shahada, lakini akaambia, wewe mtu mmoja, nikutumie utafanya nini dhidi ya jeshi hili? Akaambia, mimi nataka idhini yako tu, nataka nikafanye kitu, lakini kwa idhini yako. Akaambia, nimekuidhinisha, kafanya unachotaka, kafanya unavyoweza. Kwa hiyo bwana huyu akaanza na wale maadui wa ndani, Mayahudi. Wao wanamfahamu ni mtu maarufu sana na wanajua yuko kwenye jeshi letu la umoja. Kwa hiyo kenda kwa Mayahudi akaanza kutumia hii weakness ya kwamba kulubuhum shatta, utafikiri wako wamoja lakini nyoyo zao tofauti. Kwa hiyo ni mtu mmoja tu, jeshi la mtu mmoja hilo. Kaenda kwa Mayahudi kwanza, akaambia, mnajua nyinyi mna makubaliano na Makureshi na mmeungana kwenye vita hii dhidi ya Muhammad, lakini nimekuja hapa sitaki munitambulishe kwamba nimekuja kwenu. Nataka niwatanabahishe kitu kimoja. Makureshi si watu wa kweli, wanataka wakutumieni, wakishafanikisha jambo lao wakutelekezeni. Na nyinyi hapa Madina mna mkataba na Muhammad, mkeshauvunja mkataba na Muhammad na Makureshi wakakutelekezeni, nyinyi mtakuwa mko kwenye hali ngumu sana. Sasa kwa mujibu wa ninayoyafahamu mimi, naomba mutoke au mtoe wajumbe wenu mwende kwa Makureshi mukawaambie, sisi bwana tuna makubaliano na nyinyi, lakini kabla hatujafanya chochote huku ndani, tunaomba wakubwa wenu, kila kabila litupe kiongozi wake mmoja akae na sisi humu ndani, dhamana mpaka ishe hii operation yetu. Maana tunaona kuna mentality au elements za kuja kutugeuka baadaye, hatuwaamini vizuri. Mayahudi wakasema, la, tabia hii Makureshi kweli wanaweza kuwa nayo, lakini msije mkantaja. Haya, akazunguka zwi, akaenda kwa Makureshi akawaambia Makureshi, nyinyi mna mkataba na Mayahudi, nyinyi mfanyishie kwa nje ya Madina, wao wakianzishe ndani. Lakini naona kama Mayahudi si waaminifu sana. Mayahudi huwa wanaangalia maslahi. Inawezekana kwa uzoefu wangu wakaja wakadai wachukue viongozi wenu nyinyi wakawaweke rehani kwa Muhammad ili wao wabakie salama, kwa sababu makubaliano yao Wayahudi na nyinyi yameshavuja, siri hii Muhammad anaijua. Kwa hiyo watakachokifanya Mayahudi, watakuja kudai viongozi wenu kama dhamana, rehani, wamkabidhi Muhammad ili wajionyeshe ni waaminifu na hawajavunja makubaliano. Akazunguka huyo huyo akaenda kwenye kabila lake mwenyewe. Maana ni makabila mengi ya Kiarabu yanakuwa ndo kama nchi zile, kila kabila lina kiongozi wake. Akamshawishi kiongozi wao kwamba hii sisi naona haina haja ya kuendelea na hii vita, kwa sababu hawa watu tuliokubaliana nao hawaaminiki, wakati wowote wanaweza kugeukiana. Wakigeukiana sisi tutakuwa katika hali ngumu sana. Sisi peke yetu kupambana na Muhammad na watu wake hatuwezi, lakini huu mmoja tunaojivunia naona hauko hai. Kwa hiyo Mayahudi kweli walitoka wakaja wakasema kile walichofundishwa waseme, na hao Makureshi weshaambiwa wakija Mayahudi wana nia mbaya, msiwakubalie. Wakageukiana pale pale wenyewe kwa wenyewe, hatimaye wakagawana mbao, kila mmoja akaenda kivyake. Kwa hiyo wakashindwa Makureshi, wakafungasha wakaondoka, na kabila nyingine zikaondoka, na huku Mayahudi wakabakia kama walivyo. Kama ingelikuwa ni watu wenye sera moja, wana lengo moja, hawawezi kushawishika kama hivi. Lakini kuna udhaifu, nyoyo zao ziko tofauti.
Sasa kwenye mbinu za kivita hata hii pia inasaidia kujua udhaifu wa unayepigana naye. Sio ubabe wa kutumia silaha tu au ujuzi wa kucheza tu na mtu kwenye maidani, hapana. Na mambo mengine haya ya kisaikolojia, ya kidiplomasia huwa yanatumika mpaka mtu akashindwa vita. Imefahamika hiyo, eh? Tahsabuhum jamia, hawa watu wakishikana utawaona kama wako wamoja. Basuhum bainahum shadidun tahsabuhum jamia, mapambano yao wenyewe kwa wenyewe ni makali, utawadhani wako wamoja, lakini sio wamoja. Wa qulubuhum shatta, nyoyo zao ziko tofauti. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun, wanakuwa hivi ni kwa sababu hawa ni watu wasio na akili, hawatumii akili zao sawa sawa. Tadhunnuhum mujtami'in ala amrin wa ra'yin, utawadhani kama wako wamoja kwenye jambo lao na rai yao na lengo walilokusudia. Fi sura, kwa muonekano tu vile walivyo utawaona wamoja. Dhawi ulfatin wattihadin, utawadhani ni watu waliokuwa nyoyo zao zimeshikana, watu wana umoja kweli, kumbe hawana umoja. Wa hum mukhtalifuna ghayata alikhtilafi, wamekhtilafiana upeo wa kukhtilafiana. Lianna arauhum mukhtalifatun, kwa sababu rai zao ni tofauti, hawana rai moja. Wa qulubuhum mutafarriqatun, na nyoyo zao zinawaza mambo tofauti tofauti. Wengine watakuwa wako kwenye maslahi, mapato, wengine wanataka mamlaka, wengine wanataka hivi, wengine wanataka hivi. Kwa hiyo ukijua weaknesses za watu unaweza kutumia hiyo ikakusaidia kwenye mapambano. Qala Qatadatun, kasema Qatada, ahlul batili, watu wa batil, yani watu waliokuwa hawana dini, mukhtalifatun arauhum, siku zote rai zao, mitazamo yao huwa iko tofauti. Kwa hiyo kwa hii tofauti ya mitazamo unaweza ukawashinda, unaweza ukawalobu. Watu wa batili rai zao hazifanani, makusudio yao hayawi mamoja. Wahum mukhtalifuna ghayata alikhtilafi, wamekhtilafiana upeo wa kukhtilafiana. Mukhtalifatun ahwauhum, mukhtalifatun shahadatuhum, interest zao ni tofauti, ndio hiyo ahwa. Shahada zao ni tofauti. Kwa hiyo hawana uwezekano wa kutengeneza jambo likawa, na ni rahisi kuwabomoa ukaondoka ule umoja na mshikamano wao. Wahum mujtamiuna fi adawati ahli lhaqi ahli llahi, utawakuta wanasimama wamoja katika kuwafanyia uadui watu walio kwenye haki, watu wa Allah, kwa sababu wanajua tukishikana pamoja, tukiwashinda hawa wenye haki, huku kwenye batili yetu tena tutamalizana wenyewe. Mara nyingi ndo unaona hivi watu wanakuwa na interest ya mali, hii nchi ina madini mengi, hii nchi ina hichi, nchi hii ina hivi. Watu wanakuja kutaka maslahi, manufaa yaliyomo, si kwa ajili ya kuwaonea huruma watu wala kusaidia maisha ya watu. Watu watakufa watakavyokufa, wao wala hawajali, interest zao ni nyingine. Kuna vitu ambavyo wao wanavitamani. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun, hii ni kwa sababu hawa watu hawana akili, hawatumii akili. Dhalika tafarruqu, huku kufarakana kwao, watashattut, na kule kubagukana kwao kuwa hawako wamoja, bisababin annahum la aqla lahum, ni kwa sababu hawa watu hawana akili. Yaqiluna bihi amra Allahi, hawana akili ya kufahamu jambo la Allah subhanahu wa ta'ala. Wao wako kwenye dunia yao na dunia ina mambo mengi. Wanaotafuta akhera lazima watakuwa na mtazamo mmoja, kwa sababu akhera ni moja tu, haki ni moja tu, batili zinakuwa nyingi. Nuru kwenye Qur'ani inatajwa kwa mufrad ni moja tu, lakini dhulumati, viza ni vingi. Hawa wako kwenye viza, watu wa haki wanakuwa wako kwenye nuru. Kwa hiyo lazima wanakuwa wamoja, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum wadhkuru idh antum a'daa, Kumbukeni hapo kabla ya Uislamu mlikuwa nyinyi maadui, lakini kwa Allah kukuleteni dini mkawa sasa ni ndugu, ikhwana. Kwa hiyo wanaoshikana na haki wanakuwa ni wamoja, kwa sababu haki ndo hiyo hiyo moja. Lakini watakapotoka kwenye haki hawawi wamoja katu. Kwa hiyo hawana akili ya kujua haki ya Allah na kujua mustakbali wa maisha yao. Qala fil bahri, amesema shekhe aliandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Al-Bahrul Muhit. Wa mujibu dhalika tafarruq, linalopelekea mfarakano wao hawa watu wa batil, washitati, na kule kusambaratika kwao kuwa hawako wamoja, huwa intifau uquluhum, ni kwamba akili zao finyu, hawafikirii kitu halisi, wanafikiria vitu feki. Hawafikirii haki, wanafikiria abatil ambazo ni nyingi. Fahum, kwa hivyo watu hawa kalbahaim, wanakuwa kama wanyama. Wanyama wewe hata ukiwatilia kwa mfano kuku, watilie mtama kwenye sahani, unawapenda, wataumwaga wote kwa kuchakura dakika tano nyingi haumo, halafu wapate tabu ya kuhangaika kufukua fukua tena, wengine unaufukia ndani ya mchanga, wafukue fukue. Ndo wanyama, ndo walivyo akili zao. Kalbahaim, kama wanyama. La tatafiqu ala halatin, hawawafikiani wakawa kwenye hali moja, watu walio kwenye batil kama wanyama hawawafikiani wakakaa kwenye hali moja wakawa na common target, haiwezekani. Ila watu wa haki inawezekana. Maana mtu wa haki analolitazama jengine, mtu wa batili analolitazama jengine. Mtu wa haki hata akikosa anasubiri, anajua si riziki yangu. Mtu wa haki hata akiambiwa hichi hakitakiwi anaacha. Wa batili madamu anakipenda hawezi kukiacha. Hii ndo sababu wakaambiwa hawana akili. Kutokana na muda, inshallah tuwekee hapo. Aya inayofuata tutakuja kusoma kwenye darsa ijayo, kamathali alladhina min qablihim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alam tara ila alladhina nafaqu, huwashangai hawa watu waliojipa sifa na tabia ya unafiki. Yaquluna liikhwanihim alladhina kafaru, wanawaambia ndugu zao waliokufuru, min ahli alkitabi, katika watu wa kitabu. Wanawaambiaje? Wametoka wakaenda kuwaambia, la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum, kuna mpango wa kufanyiwa nyinyi kitu mbaya, lakini ikiwa mtatolewa hapa mjini, na sisi tuko nyuma yenu, tunatoka pamoja na nyinyi. Wala nuti'u fikum ahadan abadan, wala hatutomsikiliza yoyote atakayetuamrisha tukufanyieni mabaya, kamwe hatufanyi kosa hilo. Wa in qutiltum, na ikiamuliwa mupigwe vita, lanansurannakum, sisi ndo tutakao wanusuru, tutapigana pamoja na nyinyi, tutakuwa upande wenu, tuwatetee. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, Allah anashuhudia hawa watu wallahi waongo, waongo. Ahadi zao ziko kule kule kwenye maslahi ya dunia tu, si wa kweli kwenye hizo ahadi, na hawana uwezo wa kuzitekeleza. La in ukhriju, kama hawa makafiri watatolewa mjini, waambiwe watimuke, watoke, la yakhrujuna maahum, wallahi wanafiki hawatotoka pamoja nao, watawaacha tu waende, labda waahidi ahadi nyingine, nyenendeni, lakini msimaindi, tutafuatilia ya mashauri, baadaye mtaona kazi yetu, lakini hawawezi kutoka pamoja nao. Wala in qutilu, na pakiamuliwa makafiri hao wapigwe vita, la yansurunahum, hawatotimiza ahadi yao ya kuwanusuru, hawawezi. Wala in nasaruhum, na tujalie wafanye hiyo ahadi yao, wasimame kuwanusuru maadui wa Allah, la yuwalluna al-adbara thumma la yunsarun, wallahi watakimbia, watashindwa kufanya hiyo kazi Na watakuwa wameingia hatiani, wamejitengenezea uadui na hawatonusuriwa, watatiwa adabu. La antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah. Allah akasema hawawezi kufanya hayo walioahidi, na sababu ndo hii, la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim, nyinyi Waislamu munatisha zaidi kwenye nyoyo zao hawa wanafiki, min Allahi, kuliko Allah. Nyinyi wanakuogopeni zaidi kuliko wanavyomuogopa Allah. Dhalika biannahum qaumun la yafqahun, hii ni kwa sababu hawa watu hawana elimu, hawafahamu mambo kwa uhalisia wake. La yuqatilunakum jami'an, makafiri hawana uwezo wa kupigana na nyinyi hata wakiungana pamoja. Illa fi quran muhassanatin, labda wawe kwenye miji yao iliyozungushiwa ngome, au min warai judurin, au wajibanze nyuma ya kuta imara ambazo wanahakika kwa nyuma yetu hatokezei mtu, tujipange kukabiliana na kitakachotokezea mbele. Hapo ndo utawaona wapiganaji, na wanatumia silaha za kurembea, sio kuonyesha na ufundi, shika upanga nishike upanga tupambane, hawawezi. Basuhum bainahum shadidun, vita vyao baina yao ni vikali. Tahsabuhum jamia, wakiungana utafikiri wamoja kweli, utadhani wameshikana vizuri. Wa qulubuhum shatta, kiwiliwili utawaona safu vikosi vyao viko pamoja, lakini nyoyoni mwao, nyoyo zao zinawaza mambo tofauti. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun, hii ni kwa sababu hawa watu hawana akili. Tunaweka aya ya 14 kwa leo. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.